Okay, ni masaa machache tu toka Tunda Man release ama wimbo wake mpya ambao ameuachia leo, video bado by the way, na ameintroduce pale Clouds XXL bila shaka.
Yeah, man.
Tunda Man, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Kwanza kabla ya yote, hii ngoma fulani hivi ambayo kama ina wakandi ya wana pesa huna, gari huna, sura nzuri huna.
Gari huna, sura nzuri huna, watoto wazuri ndio waleta shemeji zako.
Kwa nini mistari kama hii kwenye ngoma yako mpya hii?
Ya ndo maisha sasa hivi, yani sasa hivi madada zetu wanaangalia sana, kuna kitu wanakiangalia. Not so mapenzi. Sasa hivi mapenzi hayapo kabisa. Sasa hivi mtu unaangalia una nyumba, una gari kali, hela unayo, au sio bwana, sura kidogo. Ndio vibenteni vote unakuta vibenteni, unakuta visura vya mama zake. Kwa sababu ndio wanawake wanataka hivyo. Kwa hiyo nimeimba kutokana na uhalisia wa maisha sasa hivi yanavyokuwepo. Ndio maana
Kwa sasa hivi sio msingi kiuno tena kama kipindi kile ulikuwa unasema.
sasa hivi kiuno wanamchosha tu. Sasa hivi mtu anataka hela. Wanaongea kila siku. Msingi kiuno sio hamna simu na mashine msingi kiuno, watu hapana mpango huo.
Kabisa. Mambo yamebadilika.
Kabisa.
Okay. By the way, ngoma tayari imekuwa released sasa hivi.
Yeah. Ngoma ishakuwa released, video nimeshoot na Traveler. Nafikiri next week video inatoka. Kwa hiyo ni bonge moja la video, ni video ambayo sijawahi kushoot kwa sababu ni hadi mavazi, Uncle Eddie amefanya kitu kikubwa sana. Ni mavazi nimekuwa tofauti, nimeongea kama vile nimezaliwa mwaka 2002. Kutokana na nimekuwa kijana kabisa, nimekuwa mtoto, yani nimekuwa bisho.
By the way, kuna wakati unajiangalia unasema nimezeeka hivi ama?
Yani ujue sisi tumeanza muziki muda mrefu, hata kama hujazeeka mwili au hujazeeka, lakini nimeanza muziki 2006 mpaka sasa hivi 2019, miaka mingapi? Mingi. Kwa hiyo katika industry ndo tunaelekea mwishoni mwishoni. Lakini point ni kwamba kutokana na muziki wote unaohitaji ni muziki, kuna muziki fulani watu wanaohitaji, muziki wa kileo, muziki atakiwa uwe, yani usiwe mzee. Kwa hiyo lazima tu twist kutokana na watu wanataka nini. Kwa hiyo nimegundua ngoma zilizohit au ngoma ambazo watu wanazipenda ni ngoma ambazo ni hizi za kisasa, yenye midundo ya kisasa, hata timing zake za kutoka video hivyo, nao na mimi ndio maana nimeenda nao sawa kama hivyo.
Nirudi kwako, ngoma tayari imeshatoka, video ndio iko kwenye process sasa hivi.
Ndio. Ya, nishamaliza video mimi bado kupewa tu na director niachie, lakini nimepanga naye next week nataka niachie. Kwa hiyo yeye ameniambia bwana Jumamosi ama Jumapili ananikabidhi video, afu mimi nitadili nayo kuanzia wiki inayofuata.
Okay. By the way, hujawahi kufikiria kufanya collab na Alikiba ama Diamond tofauti kwa kipindi hichi ambacho, kwa sababu tukiachana kule zamani kule kidogo mlikuwa mna chemistry, kipindi hichi labda kufikiria ama ukapata kitu kama ufanye nao?
Ya, nishafanya ngoma na Alikiba. Na katika ngoma ambazo nilitaka niziachie leo hii nilikuwa nimefikiria kwenye ngoma moja ni Ngongingo, kuna Kipolo ambayo nilifanya na Alikiba na kuna Tamba ambayo nilifanya peke yangu. Katika hizo ngoma tatu mke wangu amechagua Ngongingo. Selection ya Ngongingo, na mke wangu namwamini ana sikio la kusikiliza ngoma ambayo ni hit. Kwa sababu alinichagulia Mama Kijacho, alinichagulia Msambi Nungwa, this time alinichagulia Ngongingo, na asilimia nyingi sana itafanya vizuri kwa sababu chaguo lake anaangalia mziki sasa hivi anataka nini, ana jicho hilo, ana sikio hilo. Kwa hiyo ina maana leo tarehe 2 mwezi wa 7 nimeachia ngoma ya Ngongingo.
Tarehe 2 mwezi wa 7 ya.
Tarehe 2 mwezi wa 7 mwezi unaofuata naachia Kipolo mimi na Alikiba. Kwa hiyo naipa mwezi huu naachia ngoma nyingine.
Ni sehemu lakini kali sana.
Ya, mimi kwa sababu voko zangu ni kama zina bass hivi, zina stereo kidogo. Voko za Alikiba kama zina kinanda fulani. Kwa hiyo ikiunganishwa vile vitu viwili, balaa lake Mungu ndio anaijua.
Kabisa. Okay. Kwa hiyo ni mwezi wa 8 sasa itakuwa tarehe 2 ndio hizi project zinaachia.
Mwezi wa 8 tarehe 2 naachia ngoma mimi na Alikiba.
Okay.
Yeah man.
Okay, Tunda ni msanii wa Bongo Flava ambao umeoa kitambo kidogo mzee. Umeweza kudumu kwenye ndoa mzee miaka mingapi?
Miaka 3 sasa hivi na bado kama miezi 4 hivi nifike miaka 3. Yeah man, yani kuoa, nimeoa mke sahihi. Unajua ukioa mke sahihi stress inakuwa hakuna. Sisi wasanii tuna mambo mengi, wasanii tuna vitu vingi, yani wasanii tuna bado hatujamaliza vitu vingi. Kwa hiyo ukioa mwanamke ambaye sio muelewa, huwezi kufikisha hata siku 3. Hani mungu kwa mnagombana. Labda uzime simu.
Okay.
Lakini ana part gani kwenye muziki wako? Kwa sababu inaonekana kwamba ni mwanamke ambaye anahusika sana kwenye muziki wako. Umeanza naye kule kwenye Msambinungwa kule ya amepanda nao Makijacho 15 hiyo mpaka leo na mambo yameenda vizuri.
Kijacho 2015 hiyo.
Chemistry yenu ikoje?
Yaani ni mtu ambaye hahusiki kwenye kurekodi, hahusiki kwenye kufanya video, ila nikisha rekodi, nikishakabidhiwa nyimbo, huwa nikienda kusikiliza nyumbani nasikiliza naye. Bwana njoo kuna ngoma nyimbo bwana kingi dingi ndindi nasikiliza nzuri, anaingia kwa mambo yake anafanya. Nzuri, anaingia kwa mambo yake anafanya. Au bwana hii bwana maneno yake bwana ya kiuni sana, punguza muuni. Ananiambiaga sometime. Kwa sababu mimi wasijua tumekulia Manzese, kwa sisi kuongea Kiswahili fasaha kabisa kiendelee tena kwa hatuwezi. Kwa hiyo ananishauri yani vitu vingi. Kwa hiyo hata nikitaka kufanya selection ya ngoma, mke wangu huwa anahusika pia. Japo kuna crew yangu huwa nasikilizaga, lakini selection yake na selection ya hao imeendana, ni so kwa asilimia, ni asilimia nyingi. Kwa hiyo ndio maana nikatoa hii ngoma.
Kuna wakati mnagombana by the way?
Lazima tunagombana tuna sana tu. Gombana ni mpaka chumba huyu ana chumba hiki, mimi na chumba hiki. Gomvi na kuwepo, lakini yanaisha, tunakaa, tunaongea, mambo yanaendelea. Kwa hiyo na kugombana ndo kinaongeza upendo. Yaani mkigombana kesho yake ndo mnapendana sana. Kama unataka kitenge na kumchukulia kitenge gari yako au mlimani wapi na kumletea.
Lakini ndio mgomvi unaonekana. Mara nyingi kutokea nini?
Bana, ujue kutokana na kazi zetu lazima sisi tunaonekana wakorofi, lakini kazi sio sisi, kazi zetu. Sasa kama mimi nimetoa nyimbo mpya, dada ya kutumia post yake ya post tu una yali una anatumia ni post na post. Kwa hiyo nikiposti kama mwanamke sio muelewa, anaweza kuona kama tuna huyu demu wako, demu wako, demu wako, lakini sio. Mtu amependa nyimbo na mimi siwezi kuacha kuposti eti kwa sababu nimeoa. Nitamposti dada yoyote ambaye atajishuti video yangu, atanitumia au atanitag tu, mimi nitaichukua nitairepost kwa sababu ni kazi yangu. Na nafikiri hatakiwi kukasirika kwenye kazi yangu, kitu kama hicho. Kwa hiyo ina maana nikisupportiki kazi zangu huwa nafanyaga chochote kile. Ndio maana hata nikienda kwenye show, demu akinikumbatia, akinibusu, akinikatikia, hata yeye mwenyewe akiwa yupo hakuna atakachokifanya. Na yeye anatakiwa enjoy tu.
Na wewe umalizi kona. Unaanza ustaarabu, umalizi kona.
Anama nakumbatia kweli. Na nikumbatia nakumbatia kweli. Na yeye akitaka kukumbatiwa aje pale juu atuze sasa shilingi 10,000 na yeye akumbatiwe. Hivyo yani.
Wewe ni Captain Tunda Man. Okay, by the way, karibuni na sio ulipiga bingo mzee milioni 40. Ah! Ama zilikuwa kama ni kiki kiki.
Zimpotea njia tu. Hamna sofri ni nitokea kweli.
Mara kwa ngapi kushinda milioni hela kama hizo kwenye betting?
Mara ya kwanza nimetest mzigo umekubali.
Mara ya kwanza. Milioni 40.
Ona nyingi.
Nyingi sana.
Sio nyingi. Sio nyingi. Ambaye mke wangu nimebadilishia gari, nimemnunulia gari IST new model milioni 22. Sasa unaona sasa hiyo ishabaki shilingi ngapi? 10 na kinga ngapi? 18. Milioni 10 nimwambia sasa tafuta sehemu ya biliani, sehemu yako kabisa upike biliani ujimwage na kumwambia milioni 32 hiyo. Kabaki milioni 8 kwenye muziki wangu mimi kama naenda. Sasa hapa kuna hela.
Okay. Lakini ilikuwa kama ni zari au by the way, baada ya kuona ile ulikuwa unaamini amini, ulikuwa unasema ni macho yangu kweli ama?
Mimi naamini kwa sababu nashindaga milioni 3, 4, 5. Nashindaga hizo.
Lakini by the way ilikuwa ni mtaalamu sana huko mzee.
Mimi so yani mimi nafuatilia mpira. Unajua yule ile sio bahati nasibu. Sio bahati nasibu. Ile unafuatilia game, unajua ni unabidi utumie akili kwamba huyu anakutana na huyu, huyu yukoje? Bwana huyu, bwana huyu, mbona leo Messi hayupo leo? Leo kipawa namba 1 acheze, anafungwa. Kwa hiyo ni skills. Ingekuwa unaotea basi unaotea tu leo huyu ana do kama unaotea kama unapata. Kwa hiyo ni unatumia akili, unakaa unafikiria kama mtu kama dokta vile. Anatumia akili kwa au mtu au wewe mwandishi wa habari unatumia akili yako kufanya kitu kinakuwa kizuri. Pale unatumia akili kwa sababu unapoa timu mfano Taifa Stars na Kenya wanacheza. Unakuwaje? Wewe unaangalia list ya Taifa Stars, unaangalia list ya huku, unaangalia, unachanganua, unaona huku bwana kama kuna kipungufu kidogo, huyu atatumia advantage hii, atatumia advantage hii. Kwa lazima mpira wewe unaujua kidogo.
Mwisho wa siku namuua Tanzania huyu na Kenya.
Mwisho wa siku Tanzania nimeliwa na nimpata Tanzania.
Uliliwa by the way.
Tanzania mimi sasa mimi Tanzania mimi nampa Tanzania. Mimi Nilimuua kwenye Senegal.
Ulimuua kwenye Senegal?
Utani bwana. Ah, bwana utani jokes bwana, bwana. Bwana uliza swali lingine. Nchi yangu bwana hii.
Sawa, lakini sasa mwisho wa siku ulimuua. Kuna wakati ulimpa ashinde.
Nimpa ashinde na Kenya rafiki yangu tena nimeweka milioni 1, milioni 2 na laki 5 hivi.
Milioni 2 laki 5 uliweka ashinde.
Ashinde. Kalika kafungwa. Ah, niliumia. Sijaumia kwa sababu ya hela, hela sio hela, hela mpango wote. Nimeumia kwa sababu timu yangu nafungwaje na wale bwana viande vingi, viande kibao rafiki yangu. Ah, mimi Manula nikampiga kama Manula eh. Mbona hivyo bwana? Hata hao Kenya hao bwana, Kenya hao kweli.
Kabisa.
Viande hao tufungaje sisi viande? Goli narudi na tuongeza. Ah, mimi siku sijalala vizuri kabisa.
Kwenye kipindi kigumu hicho mke wako anahusikaje?
Eh?
Yaani akijua kwamba leo huyu jamaa amevurugwa kwa sababu ya mechi huyu.
Ah, mimi napenda mpira tu. Mimi Manchester kifungwa naumia, kipendo kifungwa Simba naumia. Yaman kifungwa Taifa Stars naumia. Kwa hiyo ni timu ambazo zikifungwa naumia kabisa. Yaani naumia, lakini mapenzi yangu ya mpira mke wangu anajua kama huyu anapenda Simba, anapenda Taifa Stars. Na yeye pia japokuwa mpira ugokoni hajui lolote. Kwa mimi nikinuna naye ananuna, yeye akicheka na anacheka.